Waziri Jafo ameyasema hayo hii leo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kutangaza bunifu zilizoshinda kwenye mchakato uliolenga kupata nembo bora itakayotumika kutangaza bidhaa zinazotoka Tanzania.
Kupata nembo halisi, tutaendelea kutumia nembo hii kwa ajili ya bidhaa zetu. Tunafahamu sasa hivi ujenzi wa viwanda umekuwa kwa hali ya juu na unaendelea kuboreka. Imani yetu kwamba bidhaa zitakazozalishwa nchini mwetu ziweze kupata fursa hii ya kutambulika kimataifa, lakini katika nchi yetu. Na hii itachagiza hata kuchochea ushindani katika maeneo mbalimbali na hata katika masoko yetu, kuona jinsi gani bidhaa zetu zimeweza kuonekana katika supermarkets, masoko mbalimbali, na hii ni
Akielezea mchakato mzima wa kupatikana kwa nembo hiyo, Waziri Jafo alikuwa na haya ya kusema.
Ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni nzito, na hasa kubainisha yupi aliyofanya vizuri zaidi kuliko mwingine. Wale watatu ambao nao kwa mujibu wa taarifa hapa tunaona wamekuwa categorized katika umri mbalimbali, na hii ikionyesha kwamba Tanzania tuna vipaji vya kutosha. Kuna mtu ambaye amefanya vizuri akiwa kati ya umri miaka 20 mpaka 30 katikati, lakini mwingine yule mkubwa alifika zaidi ya miaka 60. Hii ikionyesha kwamba Tanzania tuna hazina kubwa sana ya wataalamu katika upande wa ubunifu, na hakika hongereni sana sana wabunifu wetu, mmefanya kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Latifa Khamis amesema kupatikana kwa nembo hiyo kutasaidia kuitangaza nchi kibiashara pamoja na kupunguza ubabaishaji wa bidhaa zinazozalishwa Tanzania.
Nchi nyingi zimepata manufaa makubwa katika suala la rajamu ya kimataifa na kitaifa kwa bidhaa zao, ambapo zimesaidia sana katika kukuza biashara. Mfano, kwa mujibu wa UK Brand Finance ya 2018 nchini Kenya ilielezwa kuwa biashara kwa asilimia 31 kutoka US dollar bilioni 38 hadi US dollar 52 iliongezeka. Mwaka 2018 pia Afrika Kusini kutoka US dollar bilioni 150 hadi bilioni 222. Kutokana na kutengeneza hii rajamu, nchi hizo zimeweza kufanikia kuongeza uchumi na biashara. Kwa hiyo na sisi Tanzania sasa wakati umefika na tuna kila sababu ya kufanya hivyo.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.